Alama za viganja vya mikono zimekuwa zikihusishwa na masuala ya kiroho, bahati, mapenzi, utajiri na hata ulimwengu wa giza katika tamaduni na imani mbalimbali. Hii mara nyingi inahusiana na palmistry, kusoma viganja au usomaji wa viganja au imani fulani za kiroho zinazoambatana na alama fulani za kimaumbile mikononi. Nitakupa maelezo ya jumla kuhusu mambo haya. Alama za viganja au alama za mikono katika mapenzi na bahati. Mstari wa moyo. Mstari huu unaopatikana karibu na vidole unaohusiana na masuala ya mapenzi na hisia. Mstari ulionyooka na mzuri mara nyingi huashiria uaminifu na mapenzi thabiti. Mstari uliovunjika au wenye mikato mingi unaweza kuashiria changamoto za mahusiano. Mstari wa kati ama headline huonyesha akili na maamuzi katika mapenzi. Mstari wenye nguvu unaashiria mtu mwenye uwezo wa kupenda kwa busara. Alama za nyota. Ikiwa kuna alama kama nyota kwenye kiganja, mara nyingi huashiria bahati nzuri au mafanikio katika maisha ya kimapenzi. Alama za mikono katika utajiri na biashara. Mstari wa mali ama fate line. Mstari huu unatokea katikati ya kiganja na kuelekea kwenye kidole cha kati, huonyesha mafanikio ya kifedha. Ukiwa wenye nguvu na unaoendelea bila kuvunjika, huashiria utajiri na maendeleo mazuri ya kifedha. Mistari ya kushikilia vidole. Mistari midogo inayozunguka vidole mara nyingi huhusishwa na uwezo wa kushikilia pesa au mali. Alama ya mraba. Mraba katika kiganja mara nyingi huashiria ulinzi wa kifedha au ustawi wa kibiashara. Alama za mikono na maana zake kiroho. Mstari wa maisha, lifeline. Huu unahusiana na nguvu za maisha na uhusiano wa kiroho. Mstari wenye nguvu huonyesha maisha marefu na yaliyojaa ustawi wa kiroho. Mistari midogo inayoelekea juu. Mistari hii inahusiana na mawasiliano mazuri na ulimwengu wa kiroho. Alama za mwezi ama moon sign. Ikiwa kuna alama kama ya mwezi kwenye kiganja, mara nyingi inahusishwa na ndoto, ubunifu na uhusiano na ulimwengu wa kiroho. Alama zinazohusishwa na ulimwengu wa giza. Alama za pembe tatu. Wakati mwingine pembe tatu kwenye kiganja huhusishwa na mambo ya giza au nguvu za kichawi. Hata hivyo, tafsiri hii inategemea na tamaduni na imani. Mistari inayovuka sana. Mistari mingi na yenye mkato inaweza kuhusishwa na mgongano wa kiroho au hatari za nguvu hasi. Uhusiano wa kazi na ndoa. Mstari wa kazi, career line. Huu mstari unahusiana na kazi na juhudi za maisha. Uwepo wa mstari huu unaonyesha mtu mwenye malengo ya juu na mafanikio ya kitaaluma. Mstari wa ndoa. Mistari midogo karibu na pembeni mwa kiganja, chini ya kidole kidogo, huonyesha mahusiano ya muda mrefu au ndoa. Mstari ulionyooka unahusiana na ndoa yenye utulivu. Kusoma viganja kuna historia ndefu, lakini si lazima kila alama iwe na maana moja kwa kila mtu. Maana zinaweza kutofautiana kulingana na tamaduni, imani au mtaalamu wa kiroho anayesoma alama hizo. Ni muhimu kuelewa kuwa baadhi ya tafsiri hizi ni za kiroho au kimakubaliano, si za kisayansi. Ikiwa unavutiwa na usomaji wa viganja, tafuta mtaalamu wa kuaminika.